Kuni hizo ambazo ni mali ya msitu wa hifadhi Masingini zimekamatwa baada ya kusaka wahalifu nyumba kwa nyumba ambao wamekuwa wakiharibu msitu huo. Zoezi la kusaka kuni hizo likiongozwa na mkuu wa doria wa hifadhi hiyo ndugu Haji wa Haji Hassan, ambapo amesema wamejipanga kikamilifu kuhakikisha wanapambana ili kuinusuru msitu huo usimalizwe kwa kukatwa kuni.
Sasa hivi tayari tumejipanga kupambana nao, na leo tayari tumeshakamata vijana wawili na tunao mikononi na tutawafikisha kwenye vyombo vya sheria kwa hatua zaidi. Na huu ni mwanzo tu, na tutaendelea ndani ya miezi mitatu hii mpaka tuhakikishe mwitu huu sasa uko salama, na tumejipanga zaidi zaidi na waharibifu wa magari ya ng'ombe pia wanaoingia kuchimba michanga ndani ya msitu huu. Tumelibaini hilo lipo na linaenda kwa kasi, nalo pia linachangia kuharibu msitu huu wa hifadhi ya serikali.
Msaidizi mkuu wa kituo cha hifadhi Bwana Vuai Mkoko Hassan amesema doria wanazofanya ni za kawaida ambazo lengo lake ni kuhakikisha wanatokomeza suala la uharibifu wa mazingira, hasa ili kuepuka athari za kimazingira zitokanazo na ukataji wa miti ovyo.
Ingekuwa inajua umuhimu wa uhifadhi wa misitu, jinsi gani misitu yetu inapotea, jinsi gani misitu kama mifuu tunayoona hapa, magogo yanayopakiwa, michocha imeshapotea huko mitaani, unakuja unaoipata katika msitu wetu tu wa hifadhi. Kwa hiyo tukiondosha hii, vizazi vinavyokuja, ukija ukimwambia mfuru haujui, ukimwambia mchocha haujui. Kwa hiyo jamii isaidie kupewa elimu ya uhifadhi na pia ipewe mbadala wa kufanya, kwa sababu huwa mambo wingi kuwakamata wanachokifanya wanasema kwamba hawana kazi ya kufanya.
Bipili Muhammad Faki ambaye mjumbe wa shehia ya Mtoni amewaomba wananchi wa shehia yake kuacha mara moja tabia ya kuharibu hifadhi hiyo.
Tuwacheni mambo kama haya. Hatujakatazwa kama kuni ya kuchagaa kupikia tusende, lakini kuna utaratibu maalum unaotumika ofisini kwao. Shafahamu kwa mzigo mmoja mtu kukata kama vile kupikia nyumbani na nini, lakini si biashara kama hivi. Hii hali kwa kweli inatusikitisha sote.
Ripoti ni Saidi Go.